Members, on the 22nd November.
Huku bunge la Afrika Kusini likitarajiwa kujadili na kutoa mwelekeo kuhusu hatma ya Rais Cyril Ramaphosa, kashfa hiyo imezua hisia mseto kutoka kwa wenyeji wa taifa hilo. Baadhi ya wakazi wa eneo la Soweto wana matumaini na uongozi wa rais wa taifa hilo, kwani wanasema wamewekewa umeme na serikali yake katika eneo hilo hivi karibuni.
The situation now changed after we got the electricity because we have lights. We managed to buy a lot of meat, put on the fridge. Kids can watch TV. Change a lot. Now we're happy.
Huku baadhi ya wakazi hao wakilaumu chama tawala cha ANC kwa ufisadi wa mara kwa mara nchini humo na ahadi zisizotekelezwa. Wengine wanahisi serikali imefanya machache kutoka kwa masuala ya kawaida.
There's no change. You can see this side we have electricity, but that side you don't have electricity. You see, so just play with us, just came and talk. As always, ANC people, they talk and then they don't do anything.
I think Ramaphosa must go out this time. Must go out, Ramaphosa, this side, this time.
Ramaphosa is guilty, I can say it.
Did you vote at local election?
Yes.
Sakata hiyo ilizuka mwezi Juni wakati mkuu wa zamani wa ujasusi wa Afrika Kusini alipowasilisha lalama kwa polisi akidai kuwa Ramaphosa alificha wizi iliyotokea mwaka wa 2020 katika shamba lake eneo la Phala Phala. Lakini Rais Ramaphosa mwenyewe amekana kufanya kosa lolote na kudai kuwa anawindwa kisiasa. Rais huyo aliiambia jopo maalum kuwa fedha hizo zaidi ya dola nusu milioni zilizofichwa chini ya kochi zilikuwa malipo ya nyati walionunuliwa na mfanyabiashara kutoka Sudan. Maelezo yake hata hivyo hayakushawishi jopo huru lililoidhinishwa na bunge ambalo lilizua maswali chungu nzima kuhusu chanzo cha fedha hizo. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.